Toka in the body, jiue. Jiue, hata umesin sana. Hebu cheki hata ulienda kwa abortion. Cheki si umejaribu kuacha mangwai, hujaacha. Cheki si wewe ulituambia utaacha pombe, ndio hiyo umerudi tena kwa pombe. Wewe na mambo yako ya kupenda mapoko, bado umerudi kwa mapoko tena, na ulituambia utaacha. Satan anakuluzisha hope, kwa sababu without hope yenyewe huwezi live. Kuna kitu inaitagwa hope, yani ile matumaini. Hope yako ikikuwa lost, then my friend, life yako iko lost. Kukuwa na hope inafanyaga hata utake kucheki tomorrow, lakini bila hiyo hope, my friend, mi nakwambia hata suicidal thoughts utakuwa nayo. Kama ushaitumiaga drugs, umekuwa kwa addiction fulani, what Satan does, the first step inakuwaga ya kuthrill, inakuwaga unajinice tu na hizo drugs, anafanya ukuwe thrilled na hiyo drug, then anakupeleka kwa stage inaitagwa addiction. Addiction bado unakuwaga unajiambia, mi nikitaka kuacha hizi madre, ama nikiacha kuacha hii masturbation, ama nikitaka kuacha fornication, ni rahisi sana, mi tu nitatoka. But ile time utataka kutoka, then ndio utafind mlango ilifungwa, then unaanza kustruggle na hiyo addiction, huwezi toka sasa, already uko held up hapo ndani. Then the more una try kutoka, the more unaingia deeper kwa hiyo addiction, iwe masturbation, iwe kuvuta mangwai, iwe fornication, ngori yote tu uko ndani. Then the time unaanza kuchimba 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 zaidi down chini, Satan anakuonesha the only way out, my friend, ni kujiua. Ondokea hii ngori. Rada, umestruggle na addiction, umestruggle na masturbation for a very long time. Ondokea, toka in the body, dedi. Kwa sababu in the next life hautakuwa na hii mwili, utaacha kustruggle. Kama ulikuwa kwa masturbation, anakuonesha rada tu ni hiyo. Una feel mchafu, una feel sasa hakuna vile unaweza toka ndani ya hiyo masturbation. So the only way anaweza kuambia toka in the body, jiue. Jiue, hata umesin sana. Hebu cheki hata ulienda kwa abortion. Cheki si umejaribu kuacha mangwai, hujaacha. Cheki si wewe ulituambia utaacha pombe, ndio hiyo umerudi tena kwa pombe. Wewe na mambo yako ya kupenda mapoko, bado umerudi kwa mapoko tena, na ulituambia utaacha. Satan anakuluzisha hope, kwa sababu without hope yenyewe huwezi live, na anajua fiti sana. Now, kama umefika hiyo point ya kulose hope kabisa kwa life, then kuna way out. Don't kill yourself, don't take yourself. Kwa sababu acha nikuambie, hata ukijiua bado utaenda hell direct. Hakuna mahali utasimama, utaenda hell direct na utaenda hata kuperish more than vile ulikuwaga kwa world. So this is the way out. Ukisoma Romans 5 inasemaga, and we have that hope, and that hope doesn't disappoint. The hope in God for a better tomorrow ni righteousness. The time unakuwa na hope, unaekelea God, unamwambia ni aje God, though si understand this situation ya kukosa job, nimekuwa hopeless kabisa. Though God sielewi mbona bado nashinda nikibackslide kuvuta mangwai tena. Though God najua fiti masturbation imenikalia for many years na bado sijaweza kutoka, bado niko na hope in you, O God, najua utanideliver. You see that hope, ako ka hope kadogo, ako ndio waga kana kukeep alive. Do not kill yourself. Usikubali kudedi. Satan asikupeleke kwa that position ya suicidal thoughts. Najua maybe life ni hard. Najua maybe umetry kutafuta job umekosa. Najua maybe hata uli lose job. But let me tell you, that hope ako kadogo for a better tomorrow, that ndio huwaga ina kukeep alive. Kama hujataka kuona ngori, ni ujaribu wako ka hope kukaondoa, then mi nakuambia you can die anytime.